Nini kitajiri, tuenjoy kwa pamoja.
Hivi Ibraah, akaunti yako ya YouTube kutokuwepo sasa hivi imesababishwa na nini kuondolewa YouTube?
Hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi na nadhani wanalishughulikia, likishakaa sawa utaiona akaunti iko vizuri, narudi na mashabiki zangu wataenjoy zaidi. Kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kitu kizuri kwa msanii ambaye nimetoka kwa kipindi kichache ikatokea hivi vitu, lakini changamoto, na mimi ni msanii siwezi nikazikwepa changamoto, lazima nikabiliane nazo ili mziki wangu uzidi kusonga zaidi.
Okay, by the way, ulifanya ngoma na Joe na alikuwepo Bongo hapa juzi kati na hamjafanya video. What happened?
Muziki ni biashara. Muziki ni biashara, huwezi jua yeye alikuwa katika mipango gani na mimi nilikuwa katika mipango gani, lakini kumcheki, tulimcheki kapiga naye story kama brother, na hata airport pia tulikutana, lakini hatukuwahi kuonana hivi tukapiga story hivi pamoja airport, ila tulipiga story kawaida na tukaongelea kuhusu video, lakini kwa mimi nilikuwa na Skiibii na wote walikuwa wamegongana siku. Yeah. Kwa hiyo nikabidi nifanye video na Skiibii na Joeboy sababu soon naenda Nigeria. So litakaa sawa na mashabiki zangu wakae tayari, kwa sababu mimi niko tayari kwa kuwapa kitu kizuri. Yeah.
Okay, Chinga jina lako, lakini Harmonize pia ameshawahi kutumia AKA Chinga. Hiyo imekaeje? Wewe Chinga na yeye Chinga.
Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize ni sawa umemzungumzia Ibraah. Ibraah ni mdogo wake na Harmonize. Kwa sio kitu kibaya kutumia Chinga, na inanipa kitu kikubwa, kwa sababu mimi nimetoka mtaani na nilikuwa nauza makoti, nilikuwa nauza CD, ni mtu ambaye nimetoka kufanya biashara ndogo ndogo na mpaka leo bado ni na biashara ndogo ndogo, sababu muziki wangu sio haujafika mbali zaidi wa kusema ni mkubwa hivyo. So mimi najiona bado ni mfanya biashara mdogo mdogo, na ndio maana najiita Chinga. Naona kabisa hili jina lina deserve. Yeah.
Harmonize ni mfanyabiashara wa muziki, lakini vile vile ni brand ambassador wa Sayona na vitu vingine. Wewe umesema ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Biashara gani hiyo basi tuje kukusupport kwenye hiyo biashara yako ndogo ndogo?
Nimezungumzia kwamba nimejiita Chinga sio kama nifanane na mtu, lakini nimejiita Chinga kutokana na sehemu ambayo nimetoka, kutokana na vitu ambavyo nimefanya.